Isalila.
Yesu yuko
Habari zenu.
nzuri.
Tumempoteza baba yetu wa maana sana, alikuwa na usaidizi wa kusaidia watoto wake wale wamezaa. Kwa jina mimi naitwa Joel Charachi.
Asante Joel.
Bwana asifiwe. Madhabahu na wenye wamekuja kufunga kamba kwa baba yetu. Hamjamboni wote.
Jambo.
Kama sijaongea, wacha watoto wetu wamenifuata waongee kidogo.
Asante.
Vijana.
Au ndio umebaki kwa Festo sasa? Eh? Basi. Na ingekuwa vizuri wasichana waanze, alafu tasema tu, alafu mtu mmoja wenye atasema tena, kijana atasema, wewe tu kufupi itakuwa vizuri.
Wasichana waje.
Tafadhali. Au mkipanga kuanzia mkubwa hadi mdogo. Ndio mtajipanga. Kuanzia mdogo toka chini ukikuja juu.
Na wasalimu wote wenye wamekuja kwa matanga ya kusindikiza baba yangu. Hamjambo? Hamjambo tena. Baba alikuwa ametulea vizuri na ameenda ametuacha. Naambia mama ajikaze, akiregea hata mimi nitaregea, nitafuata baba, nitaachia mama wajukuu watanilelea. Mama usiregee, we ndio umebaki, mume wangu, baba yangu, mama yangu. Mama nahuzunika sana. Baba yangu alikuwa ananipenda. Nimepoteza baba ambaye alikuwa ananijali. Mtuombe, mtuweke kwa maombi.
Pole sana.
Nilikuwa najivunia baba. Mimi nalea wajane, mimi si mjane. Mama, baba ametuacha yatima na mimi nalea yatima.
Unajua hapa shimo.
Nilikuwa najivunia mahali niko, babangu ako hai, aishi miaka mingi, watoto wangu wasonge.
Eh, huyo ndo nilikuwa nataka.
Ni hayo tu, mbarikie, muombee boma la Mbinji.
Tuko sawa.
Asante.
Pole. Fuate mwenye anafuata, mwenye anafuata tafadhali.
Songesha juu sana ya hapo.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana asifiwe sana.
Amen.
Hayo aliyotenda yake imetosha. Pita.
Sitaacha kusifu Mwokozi, Mwokozi, sitaacha kumsifu aliye mkombozi.
Haleluya. Haleluya. Mulembe bose betsile khubomu. Balekho bosi nende balina bosi muleshe sikasi mulembe bosi. Mulembe bosi.
Amen.
Mwami Yesu yetsomiwe.
Amen.
Niimba hiyo wimbo niko na uchungu sana ndani mwa moyo yangu. Ninajua ya kwamba Yesu mwana wa Mungu anaweza yote. Yesu mwana wa Mungu anafanya nini? Anaweza yote.
Itaendelea kutoka hapo.
Ni uchungu kabisa kumpoteza baba yangu. Ni uchungu sana. Mulembe bosi khandi. Yesu mwana wa Nyasaye niye umanyire elifwa lya papa wanje, niye umanyire akabiriremo kosi ne tsimbabasi tsitsie tsilanyala kosi. Bwana Yesu asifiwe. Sitaki kunena lolote, sitaki kugusa lolote, lakini neema ya Yesu inafanya nini? Inatosha. Kati ya hawa watoto wenye tumesimama hapa, baba alikuwa mpendwa wangu sana.
Baba alikuwa ananipenda zaidi. Tulikuwa tunapendana na baba kwa siri, hata wao hawakuwa wakijua. Ninakumbuka nikiwa class 5. Baba alikuwa anafanya biashara Eldoret. Alitoka Eldoret akaninunulia mimi peke yangu nguo, nakumbuka mpaka na sura ya hiyo nguo, kati ya watoto wake wote, kwa sababu ninampenda, namfulianga nguo zake vizuri. Bwana Yesu asifiwe sana. Niko na uchungu sana, baba ameumia, na hakuna siku akitulea sisi nikasikia babangu ni mgonjwa amelazwa hospitali. Hajawahi lazwa mpaka nikatoka pale nikaoleka, nikaenda nikakaa kwangu. Nime karibu miaka 13 hivi nikiachwa mjane, baba ndiye anayenisaidia. Baba nikikuja hapa ananiulizanga nilero Teresia noche tukarishie shikwe kukabarasi endi mbere kwa nacho sinditi ndasira
Asante tafadhali.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Ni yani corona inatupeleka haraka haraka, lakini niko na mengi ya kunena kwa ajili ya baba yangu.
Maombi.
Baba ananipenda zaidi, hata nikikuja kusema hapa mama yangu amepotea, badala ya kulia mwenye amepotea nalia mimi.
Asante. Maombi tunahitaji.
Bwana Yesu asifiwe. Uniombe nipate nguvu kwangu, nipate nguvu kwangu. Ningeliweza kunena niharibu, lakini wacha neema ya Yesu itoshe. Wacha neema ya Yesu itoshe.
Asante, peana, peana. Neema ya Mungu itatosha.
Na amepigwa vita, hizo vita nitasema, na sisi hatuna nguvu za kupigana, lakini Yesu ampiganie.
Madhabahu na wenzetu wote wale wamekuja kusaidia kusherehekea maisha ya baba. Hamjambo? Hamjambo tena. Simama hapa hivi, mimi kijana wa ndugu namba 5. Kuna wadogo wangu, sijui wako wapi, sioni wakinifuata nyuma yao. Ya kwanza kusema kushukuru, kusherehekea, hii ni kusherehekea. Sababu ukiangalia umri wa baba sio umri yenye sisi tunatarajia tufike, na tunaomba tufike siku moja hata tupite hiyo miaka ya baba. Na Mbiji alikuwa mwalimu. Nikisema Mbiji ndio mwalimu Lipakanga pale niambie hii kijana tena na baba hii mwalimu. Mbiji sisi tangu kitambo tuzaliwe tukumuitanga baba, alituambia mwitenge tu Mbiji. Kwa nini? Akimwita Mbiji azeekange haraka. Na niona kweli ukweli. Hii miaka amekaa hii, Mungu alikuwa amempenda. Tukuje kwa jambo lingine, masomo yetu. Mbiji alikuwa na nguvu kwa wakubwa wangu hawa walisoma, alikuwa na nguvu, alikuwa kazi nafanya kazi. Ila wakati alifika wangu na wao nyuma yangu, nguvu zikamuishia, lakini alijaribu sana kutupea kazi yenye tunaweza fanya kujishikilia maisha, na ndio tunafanyanga sasa kujishikilia maisha.
Asante.
Nikikuja kwa jambo lingine, wakati mama alikufa, wakati not mama, wakati baba alikufa, mama alisema hata pia anakufa. Kwa nini? Huyu baba huyu yeye ndiye anafanyanga kila kitu kwa hii nyumba hii. Mama hata hajui kupanda mboga ama kununua mboga, yeye ndiye anapanda, kwenda kununua mbichi ndiye anaendanga kununua na kutuletea akipika tu. Sasa sasa hivi baadaye uko na shida, lakini hutakuwa na shida, tutakusaidia. Tutakusaidia hao watu wote ukiangalia, hata kienda sika robo robo robo, utakunywa siku mingi. Usijali, tutakusaidia.
Asante.
Jambo lingine, nashukuru sana ndugu yetu Kisali. Unajua sisi tulitoa baba yetu penye alikuwa amekufia. Tulifikanga hapo tukapata Kisali ashamuosha, tukamsaidia kuvalisha manguo. Tukapiga hesabu kwamba Mbiji hapo na familia kubwa kutoka mbali mbali.
Kwenda tulikaa hapo mpaka asubuhi, tukasaidiana na ndugu yetu Kisali. Mnajua maneno ya corona. Tukafikiria tuzike asubuhi hiyo. Tukatafuta maarifa, tukatafuta gari, tukaambatana mpaka mochari, tukamweka huko. Ndio unaona saa hii tuko hapa hivi. Kwa hivyo pongezi Kisali. Wewe ndio ulituoshea mama yetu, ni baba yetu. Jambo lingine, Wamangali, mama angali hapa na anakuanga mdhaifu vile mnajua, lakini atafanya vile Wamangali wamefanyanga. Hatutamwacha, tutakuwa tunamtuma. Alafu mkiona amelegea, mtaangalia kwa hii vijana vile atatembea na nyinyi vile mnaendanga. Orio muno. Lindi
Ijaisha bado?
Sawa sawa. Sija kumuchonya tawe no wakati ya corona.
Tafadhali.
Nyasaye amulinde.
Asante.
Lakini usija no mbuku betanga na basiele. Msiele wanje alia.
Haya. Mke wake salamia tafadhali.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Asifiwe tena.
Amen.
Tumempoteza baba, lakini yote ni mapenzi yake Mwenyezi Mungu. Hatuwezi laumiana sana, tutaombeana. Na walisema kuna mahali walihubiri ya kwamba tutazame nyoka wa shaba. Kwa hayo yote na mbarikiwe.
Asante.
Mimi kwa majina ni Rosbella Osomo. Osomo mwenyewe ndio huyu.
Asante.
Mbarikiwe.
Amen.
Bwana asifiwe. Bwana asifiwe tena. Mimi naitwa Amisi Kabichi. Lakini msakulu kwa hana smart. Msakulu kwa hana smart sana. Hata kama mtu hapa anaitwa Cynthia na Sami, tulikaa nao. Mzee alikuwa ananiulizanga, mimi uko na nini? Namwambia mimi niko na maziwa. Cynthia uko na nini? Nanunulia mtoto maziwa. Mimi Mbinji kama anaenda mbinguni, try. Wazungu wanasema don't try to avoid. Mzungu anasema usijaribu kuleta kikwazo mbele ya mama Marita, mbele ya Elikana, mbele ya Osomo, upande yangu. Ukileta upande yangu utakuwa umejiua.
Asante.
Mbinji, mimi sijakuwa na shida na yeye.
Asante.
Ndio hiyo sasa, Mbinji ni best yangu. Hata kama tutakufa na yeye, tukufe na yeye. Saa hizi kama iko kikwazo, tuanzane nayo saa hii. Mbinji ni best yangu, sawa.
Haya. Asante. Asante. God bless you. Na Yesu anaokoa.
Da. Omena ni ndogo na inakuruanga na samaki kubwa niyo. Sasa mambo taki mambo ya kelele aki wenye ako na kelele asumbue akutane.
Asante. Sema jina, sema jina.
Sandi ni vile mwana uyamo wakazana.
Asante Stanley. Ili tutaombea tu. Pu, pa, tutaomba Mungu atafanya kazi. Haya. Tulikuwa hapo wakati mwingine na tukaokolewa.
Elibukana lyomusakhulu Mbinji nisye siamilila nesi mirembe mwesi, mirembe khandi
Hiyo kitu mweke sunlight. We leta
Rembe.
mirembe cha Mbinji.
spray, corona iko si ndio? We hamna spray.
Mbinji
Hamna spray. Haina wasi.
Mbinji ni samwana wanje, niso omusiani wa Mbinji omutiti yango.
Hapana.
Mbinji yandekhere mukhuchenya.
Kati bwe mambo nne. Ronya kupa tabu ya wino kukosea.
Mbinji alwaye tawe.
Na bwana, iwe wino kukosea bwana. Yewe bwana, iwe kupa tabu ya bwana.
Mbinji lilwala lilise lyanjenyisye sikila nise wachende nenge Mbinji nemwila musibitali mali yamala naramikhana.
Ndio. Sisi ai mama ngana male bwana ndio nya kupa Wewe tupige bwana, wewe.
Mbinji lwokhwali naye musibitali
Tunakuja mrinji bwana, hapana.
Tafadhali, tafadhali.
Wewe tupige bwana, wewe. Sasa wewe
ndecha nenyola Mbinji munyumba mumwemu
tunaongea nini? Kuna kitu tumeongea hapa.
muyonga liweye.
Kama umeamua nimeongea mbaya. Bwana.
Mbinji yali omulwaye omupi sana.
Anasema nini? Anasema nini? Mama, kuna kitu nimeongea hapo mbaya.
Asante.
Sema jina, sema jina tafadhali. Okay, sema jina.
Bananga Philip Kazemba amkenako mbinji yalwala nendatemakho kwanyala nasi ndafaula tawe.
Eh. Amen.
Kho ndakhabola mukhasaile.
Masaya. Asante. Haya, tafadhali. Nataka ona, hebu nisikize nimebaki. Wale waliobaki naomba tu tasema jina alafu mpeane watu wawili waseme neno moja alafu tumalize. Sawa?
Mlembe mwesi mera ni Alice Ayeta. Huyu babangu alikuwa ananipenda sana.
Sema tu jina, sema jina, sema tu jina. Amen. Amen. Sema jina. Sema jina.
Sikila khuononia, lakini musakhulu kata ngorwa ndakhunyekana nende winano ta. Musakhulu khwaenza khunyekana naye, khunyekana khandi khurula naye khutsia. Ni sawa tu, lakini sinoma menji ta.
Asante.
Joseph Kuyambinji, lakini isoli yango ano ndi, ndamenya naye ano ndi. Ndakhalomela menji lakini corona yononia makhuwa, lakini isoli ninayo.
Basi.
Benye abakhana befwe, Marita osika yango ano ndi, mama wefwe. Basiani befwe bosi pe, bakhana benywe, mmanye mama ali ango ano ndi. Na mukhupe koko bili bemusili khulolakho ta.
Pole.
Waombolezaji wote kwa ujumla na wasalimu katika jina la Yesu. Hamjambo. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu atukuzwe. Haleluya. Hakika jambo la kwanza nataka ni shukuru Pastor Mark, kanisa, welfare, jamii na majirani wale wote ambao walisikia kilio chetu na wakakuja wakatufunga mkanda. Na waombea heri na fanaka na mzidi kubarikiwa, muinuliwe, kwa sababu wakati tulipata hili jambo kubwa na lilikuwa jambo la ghafla, hatukuwa na mbele wala nyuma, lakini mlifanya kasimama mpaka wakati huu. Upande wangu na baba amekuwa mpenzi wangu, rafiki yangu, ndugu yangu. Wakati walihamia huku nilikuwa niko Maragoli na tulikuwa tunatafuta kipande cha shamba. Mzee akatoka akaenda kwa ukoo wake huku Kilimani, akaangalia akasema hapa si pazuri. Na wakati huo tulikuwa tuko naye, akanipigia simu na nikamwambia tuko tunatafuta shamba lakini yenye wamepata haijafurahisha. Akaniambia ni nini unatafuta? We kuja nikuonyeshe mashamba, kuja na mzee, ile yenye itakufurahisha utachukua. Sasa yeye alikuwa anatangulia na mimi namfuata. Yeye ndiye alikuwa kila jambo, akanionyesha marafiki wa huku, akanionyesha shamba la huku, na amekuwa wa manufaa ndani ya maisha yangu. Katika ugonjwa mzee hajakuwako mgonjwa tangu maishani mwake, hata sijawahi mlaza siku moja kwa hospitali. Lakini kuna last week mama akanipigia simu, alikuwa ananiambia mambo ya chama Wanga na chama na wao. Nikamuuliza mzee aje akaniambia mzee ndio ninaona anakohoa kohoa kidogo. Nikamwambia amezidiwa sana. Amekohoa kohoa tu ile koo kavu. Nikamwambia ametumia kwa madawa. Akasema ya kwamba amepatako madawa ya kukohoa, sasa anatumia. Nikamwambia wacha akatumie tuone vile ataendelea. Ananipigia tu, nilikuambia baba yako ni mtoto, kwani amezidiwa? Na akakata tu simu. Penye nilikuwa nimekaa, nilitoka tu vile nilikuwa, nikakuja mbio tuone ni nini inaendelea. Nikamwambia ambia Elikana ampeleke hospitali, mimi akampeleka. Tukakaa hapa tukangojea, kwa sababu ilikuwa pikipiki, tukangojea. Kijana tulikuwa tunawasiliana tu naye katika simu, akaniambia wamempima, sasa ako kwa matibabu, na daktari anasema ya kwamba yeye anagonjeka, amezidiwa na pneumonia na malaria, lakini ako kwa matibabu. Wakamaliza kumtibu, akakuja hapa, tukamkaribisha, tukakaa hapa na yeye. Akasema ya kwamba hii madawa ingine akule kitu kidogo ndio ya kwamba afanye nini, ameze hii madawa. Na tukamuuliza ni nini utakula, kwa sababu roho ilikuwa imechafuka, hakuwa anataka kukula kitu. Akasema nataka tumkorogee uji, tukakoroga hiyo uji akakunywa, nikampea madawa. Ilikuwa Friday, not Friday, Saturday. Akakunywa na tukiongea tu hapa na yeye vizuri, lakini kwa udhaifu wake na kujikaza. Wakati alimaliza akaingia kwa hospitali, nikaambia kijana, wacha mimi nikimbie nyumbani, tuko huko wawili na mzee na wajukuu. Utakuwa tunawasiliana vile anaendelea. Sunday nikashinda tu mdhaifu. Kufikia jioni mimi nimekaa tu napokea simu, baba yangu ameaga. Akilikuwa huzuni kubwa. Nikawasa nikawasua, tutaanzia wapi, tutamalizia wapi? Lakini niliita Mungu, nikamtanguliza. Baadaye ametuwezesha tumefika mahali tulipo sasa. Kwa hivyo ile tunahitaji tu kwa hii boma ni maombi. Mtuombee wapendwa. Ni hayo tu, mbarikiwe. Naitwa Ruth Inyumba.
Bwana Yesu asifiwe. Abechile khukhonya khukwa kwa papa bakesinja mwira Yesu mulembe bosi. Sekhumera bananga Lydia Ayuma Omusula Amambinji. Sio khufwa khwa papa baimbolera betsukhana tsa isimu saa 6 yeshilo nembolungwa papa wuwo ufwile. Hakika hata gari ingekuwa saa hiyo inatembea, ningepanda gari saa hiyo. Hata sikulala, nilikaa tu ile ifika saa 10 kaanza kujitayarisha, kwa maana gari inapitanga kwa njia, niko karibu na barabara, kaenda kwa barabara. Huyu baba ametulea vizuri sana tangu tuzaliwe, hatujaiona baba akienda hata kutafuta kazi Nairobi ama wapi. Baba alikuwa mtu wa business, mpeleka miwa huko Eldoret vile mnasikia, akitulea akitusomesha. Hatukulalako njaa, tulikuwa wengi lakini hatukulalako njaa. Alikuwa mtu wa bidii, anatulisha, chai hatukuwa tunakosa. Tena kwa boma yetu Bunyore, baba alikuwa anapenda wageni. Sibui wageni walikuwa wanaja, wanakuja, wanampenda, wanaongea, tena wanaenda. Baba sijui tuseme nini, nimepoteza. Mimi siku yangu ya mwisho kuona baba, walinipigia simu, mama ni mgonjwa. Nikatoka nyumbani nikakuja, nikapata baba amekaa hapa. Vile aliniona akasimama, akafurahi. Unajua anapenda kuongea Kisungu. Akaniuliza how are you? Nikamwambia fine. Akaniambia karibuni. Akachukua mzigo yenye nilikuwa nayo akapeleka kwa nyumba. Tukakaa na baba, tukakaa na baba. Siku ikafika nikatoka.
Sasa sijui hata niseme nini. Saa ya kwenda baba aliambia tu mama, shika ile kuku na ukate ile ndizi upatie Ludia. Hata toka hapa bure apelekee kijana yake. Kweli niko na huzuni kubwa kwa sababu sikusikia yako kifo kwa mgonjwa wa baba yangu. Huyu baba alikuwa anatupenda sana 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 sana. Mimi kila saa alikuwa anapika si mkiniuliza uko namna gani huko Butere, namwambia niko salama. Ni hayo tu, mtuombe. Mungu awabariki.
Kanisa la pili na wenye wamekuja kutusaidia na wageni wote na masemeji wote, hamjamboni wote, hamjambo tena. Mimi nimeshukuru vile mmekuja kutusaidia kusindikiza baba yetu. Nina furaha sana, si kujua tunaweza kukaa umbali kama hii. Mimi vile nimesimama hapa, mmeona hii kikosi imekaa hapa hii yote, hata wenye wanapigana hao wote, hawa ndio mimi ndio injini yao. Na kitu ambao mimi nasema, hao watoto hao wote tuungane, tukue pamoja, tukue kitu moja, tusikuwe watu wa kubagua wengine, wengine wasema hawa ni wadogo, hawa ni nyumba ingine, hawa ni wabama ingine. Tukue kitu moja. Mama ndio huyo, tunataka tumwangalie. Baba ametuacha na mama, sisi hawa watoto tuko wengi, si tuko watoto wachache. Mama taishi eh? Huyu mama yetu sasa ndio tunaangalia. Naomba vijana wetu pamoja na wasichana wetu tushike boma la baba wetu. Hii boma hii ilikuwa boma kama mzee yuko hapa hata uweze kuoa. Mzee alikuwa na masharti ya kuambia akikosa akupige. Mzee ni mtu ambao anajua kufundisha watoto wake. Mimi nimeishi na mzee kutoka Bunyore mpaka huku. Nimeishi hapa huko Lukali hapa karibu miaka sijui ni 20 30. Nikatoka hapa nikaenda Bunyore. Nikakaa na mzee, mzee akasema hapana, wacha niende huko pahali baba hapo. Akaniambia wewe baki huko Bunyore, tukikuja tutakuwa tunaingia kwako na ndugu yangu hapa, tuko wawili, tuko huko. Sasa mzee ni mtu ambaye nilikuwa nimependa baba yangu, nimejivunia yeye, sijatusi yeye, yeye hajanitusi. Mimi naongea akikuja huko ananiambia mtoto, mimi niko hapa, sisi utanifanya namna gani nitembee na mababa yako wengine? Ikiwa na 10 namwambia mzee, chukua hii 10, nenda tembea na babu yako wengine, wa ndugu zako wakati utakuwa naenda utaniambia. Mzee nilikuwa nampenda. Mama, utuunganishe. Usiseme hao watoto huyu anapata kidogo, huyu anapata mingi. Hapana. Tukue kitu moja. Ndio tutakuwa tunaendesha hii boma ya baba. Nitembea na wageni yangu wawili. Hebu simameni msalamieko. Kwa kutoka Kisumu naweza sema niko peke yangu, nikuja hapo peke yangu. Hawa ndio tunatembeanga nao, tunatafuta tafuta kidogo. Mbarikiwe. Asante. Mimi naitwa Edward Khamagala.
Asante Edward. Ndio injini hapa, shughulikie maneno. Nimesema ndio injini. Ndio mambo inakuwa mbaya. So shughulikie maneno ya hii boma. Asante. Nataka tupate wimbo. Naona hali tena si nzuri. Nataka tupate wimbo. Tumeshamaliza tafadhali. Tumeshamaliza. Nimeshamaliza ya watoto. Just go. Asante. Nataka tupate wimbo, tulete mama mjane. Wimbo tu moja. Moja tu.
Kuna baridi. Simama kidogo, simama kidogo, simama kidogo. Simama. Mami wange, awe wange, mami Nyasaye wange, utande kamba. Ah, mami wange, awe wange, mami Nyasaye wange, utande kamba. Jerusalem, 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 Jerusalem. Wela, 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 wela. Wela, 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 wela. Wela, wela, imberi wa Yesu. Wela, wela, imberi wa Yesu. Amen. Jerusalem, Jerusalem. Jerusalem, Jerusalem. Asante. Tuko na mtoto ambaye alikuwa ametumwa, sasa amekuja. Sema tu moja, maana nimemaliza mambo ya watoto.
Mirembe mwesi, mirembe khandi, mirembe, mirembe cha Mbinji. Ai, omula musakhulu yakhuya, musakhulu yakhuyanza sana, musakhulu yakhulinda bulayi, musakhulu wa mafundisho malayi. Una mingi naona kweli tunasema tunabola mira ni jameni, kweli baba tumepoteza, hatutapata mwingine kama huyo. Mungu apumzishe tu baba yetu kwa amani. Oh, Festus Mbinji, rest in peace. Rest in peace, my father. Rest in peace. Niko hapa na mchungaji wangu, akuja semeko tu neno moja jameni. Watakuwaje hapa mchungaji wangu? Wako wapi?
Wapi mchungaji?
Semeko neno moja. Naona masaa tumepimiwa bwana.
Tutamleta.
Amefika, amefika, amefika. Wacha semeko neno.
Mchungaji kuja hapo, tutakuita baadaye saa ya kanisa ikifika. Kuja tu huku tafadhali.
Obwali omusakhulu wanje Festo Mbinji.
Asifiwe, asifiwe Yesu. Kwa majina Rebecca Anjiji, mimi naishi hapa na Mbinji na anakuanga mpendwa wangu. Jumamosi Mama Martha alikuja kuniita. Wakati aliniita nikakuja, niliingia hapa kwa hii nyumba saa 12:30, nikapata mzee amelala. Wakati nilimsalimia akanisalimia, lakini alikuwa anaongea kisita sita, na sikuambia mama. Nikaomba nikaenda. Nikarudi Jumapili, mzee amekaa hapa, nikapata mzee anapumua vibaya. Nikamwangalia, nikaambia mama, ita mtu apeleke arudishe mzee hospitali. Mama akaniambia nakuja. Nikaomba na yeye, lakini wakati nilitoka hapa nikaenda mahali nilikuwa naenda, nilienda na wasiwasi. Ilipofika saa 4 ya usiku mama akaniita, akaniambia kuja. Nikamuuliza shida ni nini? Akaniambia kuja. Wakati nilimuuliza mara ya pili akakata simu, lakini nikakuja. Wakati nilikuja nikapata amesimama hapo kwa mlango. Nikamuuliza shida ni nini? Akaniambia mzee ameenda. Kamwambia unasema nini? Mzee ameenda. Kamwambia tuingie. Tukaingia kwa nyumba. Tulikuwa na mama watu wawili peke yetu. Wakati niliingia kamwambia pole, lakini jipe moyo, Wacha nianze kushughulika. Kweli nilishughulika, nikaanza kupiga masimu ya kuitaita na ninasema asante. Wakati niliitaita, wenye niliita walikuwa wepesi, wakakuja. Wakati walikuja wakatusaidia mzee, tukamtengeneza. Kwa hivyo ni maombi, na Mama Martha, ujipe moyo, Mungu ako pamoja na wewe atakulinda.
Ona, wakati mama amewaheshimu, utaongea mambo ya mjane, ataongea nini? Siseme tu jina na uketi chini.
Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Kwa majina mimi naitwa ALOYCE Omulando. Huyo alikuwa ni mzee wangu, akikuja Mautuma yeye ulala kwangu. Anapenda kuongea na mimi Kiingereza. "What have you made for me?" Na mimi namwambia, "Be patient, I'm preparing something for you." Nimehuzunika sana. Mungu amlaze mahali pazuri.
Bwana asifiwe, asifiwe tena. Mimi mwenyewe kwa majina naitwa Flora Imiza Ukondi. Mbinji Festus ni shemeji yangu. Yeye kama amekuja Mautuma, najua swali ambalo linanifinya niulize yeye, lakini kifo chake tulipokea kwa mshtuko, kwa sababu hatukusikia yeye ni mgonjwa, lakini ilikuwa mipango ni ya Mwenyezi Mungu. Mungu amweke tu mahali pake pema, na watoto Mungu awalinde pamoja na mwalikwa yangu.
Wageni wa Festo kutoka mbali na karibu, amjambo, amjambo tena. Sisi ni huzuni, sisi ndio Mbiji alituacha Bunyore, sisi ndio tunangoja Bunyore. Ni maombi tu, tuna mambo mengine.
Madhabahu na marafiki ya shemeji yangu na wote tunaomboleza na msalimu katika jina la Yesu. Hamjambo, hamjambo tena. Mimi huyu shemeji yangu nitasema tu neno moja, ni mimi ndiye nakujanga nyumbani, tunakaa na yeye mpaka siku anaondoka narudi. Huyu shemeji Mbinji next year, last year alikuja December na alikaa nyumbani wiki moja, na alikuwa mimi na mzaki kuita, kujani mkae hapa, nataka kumfundisha neno yenye mtakuwa mkiishi hapa nyumbani, mkiambia watoto wenye mnaishi nao. Nikamwambia sijui maneno ya huku Bunyore, akaniambia vile unakaa hapa wewe ndio mkubwa hapa sasa, nataka unganishe watoto wenye mnabaki nao hapa nyumbani. Sikujuanga ananiambia na ataenda. Nina huzuni, nimempoteza. Kitu naomba Wakristo mtuombee, tumepoteza mfundishaji. Ni hayo Priska Mboi, mbarikiwe.
Mulembe bosi libugana lya Mulamwa. Mulembe kandi. Inze kumita ni Selina Ndima. Mulamwa Minji yolo ndi mukulundange Undima. Nimaliza ni muhali kwanje. Lwabanza lugali ino manziza hengo nayo makandi ngaluka. Lifwa lya Mulamwa lyali lyegoso. Mubikhu mugizi kuno mulisana mubikhu mukana uyo mulisana.
Asante.
Amba mugizi kwa Nyasaye amulinde.
Amen.
Weindebe mukami welikhuwa lilayi. Basiomi bosi abetsele khumasika komusiani Festo Mbinji, mulembe bosi, mulembe khandi. Ise mbu ninjila mukiti kwa Mabinji, khwinjilamo ne inyumba ya mwali kwanje. Iboma lyabukulwa nininjila. Omwali kwanje khuranga khwikhalakho ninaye, khwekhala matukhu 7, sikhwamenya ninaye ta. Ninjilanga omwaka wa 70, ndamala ninderwa mwitala lya Lugari. Nimwo matukhu kanje kakhamenya ma bana banje bakhula, nola bana banje Bunyole nibakhukaya, bamanya mang'ana ke Bunyole ta, khandi bamanya omukiti kwa Bunyole ta. Omukiti kwa bana banje nomukiti kwa Lugari. Babakhusi banakukha kuka nyene nende kukhu nyene. Lilitala lya bandu bana banje bakhakhulilamo. Musakhulu nafitsanga ese nindiyo.
Msiele yakhafa nindiyo mesa ino mesa ndiyo nisikhayo nabana ndalekhulwa. Msacha wanje wafa, mimi ni mlekhwa, mimi sina bwana, lakini mimi nakaa na watoto. Sindu syarebanga Abakristayo ni maombi. Sindu sikhongo Abakristayo na maombi. Lwamurula mutsya mulekhe maombi kahela mwitala lyomusiani vinzi nkakata mashikasi simundu oyo.
Asante.
Ese bananganga Rufosa Oyamo.
Omusiani okonanga tsindolo ala mwisanduku halaula yali omupenzi wanje, ne khwalolana, niyandola nase nimulola, ma khwamenya. Ma khwamenya bulayi singa bandu bamenyanga. Mbare khwabukulana 1964 tarehe 15, ndio lwa khwakana naye mani nimba wakhandesia. Ma khumenyanga singa bandu bamenyanga babili munyumba. Nyasaye nakhuyanzila nakhuweresia bana. Ma ifwe khumenyanga nobumenyi bwefwe okhubola katoto imbeli wa Nyasaye, ifwe Nyasaye yakhuyanza. Khwalwalakho singa ndolanga bandu balwalila batsia mutsihospitali tawe. Ise ndakhetsa khulwalilakho Lugari ino, niyo ndakhalwalilakho. Khandi omusakhulu wanje yakhalwalilakho Lugari, olufu lwene lumuhilile luno. Ne mbu obulwaye bwa omusakhulu wanje ni buno. Omusakhulu wanje ilikuwa tarehe 26 nindola nali munyonge, ne nachakho uno obweikholera tukhangakho afutsa netukhile somanya wenya khukhola. Mana atsilila tsa mbwo nintukha nimenguha ninanga bana. Omwana musiani mutititi niye wangu khwitsa, nolwa yetsa nimbola ukhale hano nende papa wuwo uyu tawe, muhirekho muhospitali. Yamala namuhira muhospitali, nibarulayo nimuhenga nimuhenga khwakhakona bwakhasia, sabadilikangakho tawe. Ne nakhulola. Busia Jumapili khandi omwana niyetsa namukalusia muhospitali. Barulayo nemimila netsinzoli tsinyinji sana. Mwendo wa saa 10 hivi bali bakhacherera. Khwikhala naye, khwikhala naye, nindema khuminaka obusera nimuha obusera ibwo yanywetsanga, lakini esiakhulia singa obusuma tawe. Orusera nilwo lwa yanywetsakho. Nimulombela obusera nimuha nanywa. Khandi omwana owali namwinia musibitali natsia nalera amabere ndanywa hapo saa 3. Olwa ndarakha yali khumbola bikhayakho ndanywa, ningalukha mubweru. Khandi mubweru tsana sindamala ninzikhalamo ta. Nisinjila tsa bwangu khandi ningalukha andali khumulekha anywe obusera. Ninyola obusera mbukula musikombe unyweye, lakini ninyola wakhayekha noruboniriro mbu tsimoni tsitsengele, ne khulitsa naye babili fwenyene. Ninjenyakho kano kano ndakalolakho kano, ndatema kano khukalola tawe. Nireba Nyasaye mberesie emia. Nyasaye niyamba tsingufu, nimuhinia yali nali aha, nimurambisia nimura khusitanda.
Nimenga tsimoni tsino tsihenganga, amakhono kano kekunjile, ebyali bilenje byekunjile, niranga khutila omunwa, niranga khubukula omukhono ninyorosha, ninyorosha silenje. Anirura hayali nali awo. Ndola ndakhupa esimu nikhupila musiele wanje Mukambi Rebecca. Niyetsa niyambola oralakaya tawe, oralakaya tawe, khuranga khulombe musakhulu uno, khekhulakaye khekhumanyie abandu. Anikaba mbo nalangalanga bana basiani muno banga wina musakhulu Kisali, asante sana, asante sana mtoto, nakupenda sana, hata najua wewe unanipenda. Kisali nalomba kho musakhulu asabwa, basaba musakhulu bambikha tsingubo balera munyumba, khandi bachaka khupanga. Wikhala muno nende musakhulu Mbinji, khulabolwa asubuhi yabile. Khandi bene bakanakania olwa banyola omutoka. Abalera omutoka nikhwira Mbinji Kimbilio. Momusakhulu wanje undekhele neise toto mbetsa ndamuyanza khandi naye wanyanza. Ling'ana lyefwe nikhwenya khulosia khulosianga babili, noli ngorwa nakhulome nende wina khulosia. Akandolile mwitala lya Mbinji nno kayombele miaka chanje, karali mukhusayile, abakambi musayile ndinye, ne mubulomi bwanje simanya nralekho niwina wirire Mbinji, rale orulano nobola musiele wa Mbinji awo endi nakakhuhere omwene. Mambolanga abakambi musayile khembwe muno.
Asante. Nashukuru kwa jamii kwa sababu ya unenaji. Tumepita kipindi, tunashukuru Mungu. So tutaenda kwa kamati andalizi. Kamati andalizi. Baada ya hapo tutaenda kwa utawala. Kamati andalizi kuja tu mtu mmoja, chairman ama chairperson penye huko kuja. Kamati andalizi. Kumbe ni Kisari. Mama mjane akisema ubarikiwe, umebarikiwa.
Jamii ya Mbinji, kanisa la PAG. Niwasalimu, hamjambo. Bwana Yesu asifiwe. Majina yangu kabla sijasahau, naitwa Kisari George. Mbinji amekuwa rafiki yangu. Mbinji huyu kwa welfare ya township amekuwa kiongozi. Kama uko tu hapa wewe ni mtu wa township, hebu inua mkono yako juu. Township welfare. Mungu wa amani awatende mema. Mmefanya kazi mzuri. Siku hii imeonekana vile imeonekana kwa sababu ya kazi yenu. Nipate tu watu wawili hapa kama tupe salamu.
Libugana lya PAG n'abasiomi bosi kuchaizana mulita lya Mwami. Mulembe bosi. Mulembe kandi. Asante kugasi.
Amen. Chairman wa township uko karibu. Chairman Township Welfare. Kama hapo mbali tupite mahali hapo. Jirani, pale jirani mmoja. Hakuna jirani? Jirani.
Acha nisimame. Bwana Yesu asifiwe. Mimi kidogo nasimama kama jirani na pia niko na tangazo. Na hii tangazo ni kuhusu maji hii ya Ubengere. Na kabla niongee ama kabla nitoe hiyo tangazo, nataka mwenzangu Chahenza asalamie, sababu tulichaguliwa na yeye watu wawili.
Bwana Yesu asifiwe. Na wasalimu katika jina la Yesu. Hamjambo. Kwa majina naitwa Margaret Chahenza, promota wa Obengere hapa kwa Mtoni. Simbarikiwe.
Kwanza napeana pole zangu kwa jamii ya mzee Mbinji, akiwa rafiki yangu tena akiwa jirani yangu hapa. Nakuanga naye kwa welfare na ni rafiki mpendwa. Na upande wa tangazo, tulichaguliwa tusimamie Obengere kwa upande wa yaani usafi. Sisi ndio tunawekanga dawa kwa hiyo maji ya Obengere. Lakini kitu ya ajabu ni kwamba watu wa Obengere tukiwatangazia tukutane hawakuji. Leo pengine ndio nafasi imepatikana niwatangazie. Hii maji ya Obengere inatumika area nyingi. Area yani inaenda, kuna watu wanatoka hata Kipkarani, headquarter, wanachota maji hapo kwa Obengere. Lakini hii maji inaonekana iko na shida kidogo. Na hii shida ilitokea upande wa sabuni. Wakati tulipewa sabuni tugawe, ilileta shida. Na kwanza nashukuru mzee marehemu Mbinji, nilimpatia sabuni tukiwa nikipewa sabuni huko headquarter. Nilimuita nikamwambia mzee, chukua sabuni. Nashukuru hata kama ameenda, nilimpa sabuni. Na hiyo sabuni sikuchagua niseme huyu ako na permanent, huyu ako na nyumba ya matope, hapana. Nilikuwa nachagua, yani sikupendelea. Nilichagua tu, yani nikaona huyu tunashiriki na yeye ama huyu tunajua na yeye maji Obengere, nilimpa. Tulipiga vita na wakaaji wa hapa, wengine wakapiga hata simu kwa ofisi huko. Ni vizuri ulipiga simu huko, na wacha nimwambie ya kwamba hii kazi tunafanya haina mshahara. Hii kazi haina mshahara. Hata ukipiga vita kuna nafasi utakuja ufanye hiyo kazi na usitarajie utapata mshahara hapo. Kitu ya pili, mimi ndo nilichaguliwa upande wa maji na mazingira. Na upande wa mazingira nasema hivi, ukiwa nyumbani kwako jaribu kutengeneza mahali unatoka. Kuna watu wamepanda kayaba na miba kwa njia ama kwa fence. Wakati unafyeka, jaribu kuchukua hiyo miba, choma, tengeneza barabara, mwenye gari apite, yule ako na pikipiki apite, hata mwenye mguu yule anapita kwa mguu atakanyaga hiyo miba, ataenda hospitali. Na ukiwa na maji hiyo Obengere hapa, weka dawa na ungoje dakika 30 ama nusu saa utumie hiyo maji. Asanteni sana. Kwa majina ni Msengo John, mbarikiwe.
Kumalizia tu tangazo mbili hapa. Moja, tunapochaguliwa kufanya kazi ya kamati katika hali kama hii, kama umepewa kazi ya kufanya, tafadhali fanya kazi. Usiambie ulete maji na unaleta soda. Tunaelewana? Naona tukisumbukana hapa sana. Jambo la pili, naomba tu matanga ikiendelea kwenda vile naenda hivi, hata tutakuwa tunaleta tu maiti asubuhi na tunazika. Tumekuwa hapa na shida sana usiku. Mbona nimetokea hapa mchana? Usiku ilikuwa zaidi ya hii. So tunaomba tu kama itakuwa na kazi kama hii, tulete asubuhi, tuzike jioni. Kwa sababu gani? Wewe umesimamia matanga, umekuja kusaidia watu matanga, na watu wenyewe ndio wanapigana, wataonekanaje hapo? So tuangalie jamii. Kukuwa kiongozi wa kamati sio rahisi. Tushirikiane, matanga iende vizuri. Nilete tu karani wa kamati wasalimu ninapoketi chini. Karibu kiti.
Bwana Yesu asifiwe sana. Ni Isaac Somike, nilikuwa katibu wa kikao hiki. Mbarikiwe sana.
Utawala. Asante sana.
Asante African Interior Church. Lumakanda PAG, Mama Assembly, CD Shemasi, njooni hapa msalimu.
Alafu tuende mbio sana, muda wetu umetuacha na tuna serikali hapa.
Naheshimu uwepo wa wachungaji, watumishi wa Mungu, waombolezaji kutoka mbali na karibu. Ningependa kuchukua nafasi hii kuwasalimu kwa upendo. Bwana asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Nashukuru Mungu sana kwa nafasi na pia maisha ambayo aliweza kumpa mzee. Vile wamesema ni wa ushujaa na ni wa kizungu, ni ukweli kabisa. Kwa hivyo tunamwombea Mungu amani, amtende mema. Jamii kwa ujumla, pole mama, pole. Tunaungana nanyi kuleta rambirambi zetu kwa niaba ya vijana wa Lumakanda PAG. Otherwise it is well, wacha Mungu atutende mema. Naitwa Salome Adenya, kiongozi wa vijana.
Bwana Yesu asifiwe. Madhabahu, waombolezaji wote, jamii, na wasalimu katika jina la Yesu. Hamjambo? Hamjambo tena. Bwana asifiwe. Kwa hivyo kabla sijanena, acha nikaribishe mama directors wengine kama wamefika watusalamie. Mama Foma, karibu.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe. Jamii ya Mbinji, waombolezaji wote na kanisa, ningependa kuwasalimu katika jina la Yesu. Hamjambo? Hamjambo tena. Mama Martha, pole, wacha Mungu akufariji. Kwa majina ni Alice Muhindira, Mama Director Bethel PAG.
Bwana Yesu asifiwe. Wachungaji na waombolezaji wote, ningependa kuwasalimu katika jina la Yesu. Hamjambo? Bwana Yesu asifiwe. Kwa majina ni Margaret Mdanya, nimekuwa mama assembly na mwenzangu amechukua. Kwa hivyo jina la Bwana liinuliwe. Mama pole, mzee ameenda, nawe umebaki, Mungu atakuinua. Mema.
Hakika Mungu naye atakulinda, atakuinua zaidi. Maombi tunahitaji, mbarikiwe sana. Naitwa Ruth Adaji.
Basi wachungaji, mahali tulipo tu,
Kanisa, marafiki, majirani, pole. Jambo kubwa tu kwa jamii ya Mbinji, tafadhali, tafadhali, tafadhali mtazame maisha ya huyu mama. Mzee ametoka, lakini mkiendelea na hii hali, mko ndani mwake, mtasababisha huyu mama afuate huyo mzee kwa karibu sana. Nasema hivi kwa sababu kila mmoja ameona, si vema, si vema. Kenny Sadi iko.
wachungaji tusimame wote tu, makanisa yote tusimame. Ni kwamba mtu akifa saa hizi ukipeleka mochari kuanzia saa 12 asubuhi mpaka saa 4 tunachukua mwili. Kutoka saa 5 wanafunga mochari. Yaani tunafanya ibada na tunaenda kuleta mtu. So unaona wanatusaidia kidogo. Kama ulisikia matangazo ya Alhamisi na Wednesday, mambo haya yalikuwepo. So mtu akifa kama ni wa kuzika tu aje tuzike. Maana ukipeleka kule ni saa 4, mochari zinafungwa mpaka kesho yake. Yaani tunatoa mtu tukizika. Na vile wanatusaidia hata sisi kanisa ili watu waingie ndani ya kanisa, tuhubirie watu waende mbinguni, inakuwa vizuri. So nataka nichukue nafasi hii nirudishe MC. Watu wa Mbasu tumetambua uwepo wenu, tuwapa nafasi.
Asante. Tupate historia, atakayesoma historia, alafu nitakaribisha atakayeombea waliofiwa. Tuone tunaenda wapi.
Historia ya marehemu Festus Mbinji Kazemba, 937 katika kijiji cha Esirembela na mzee Rafael Kazemba na mama Selfa Inzai, ni wa ukoo wa Abamang'ari, Abanangwa, Abanyama, ujomba wa Ebusendo. Wakfu. Aliwekewa wakfu Disemba mwaka wa 1937 na Reverend Washington Imbira wa kanisa la African Interior Church. Masomo. Alisoma shule ya msingi ya Bunangwe hadi darasa la 4. Alihitimu kuingia darasa la 5 na Muona College Uganda hadi darasa la 8. Tohara. Alipashwa tohara mwaka wa 1950. Kazi. Alijiunga katika chama cha KANU hapo alipokuwa kama office messenger mwaka wa 1961 hadi mwaka wa 1962. Akafanya kwa settlement scheme kama fundi wa seremala. Alikuwa pia mfugaji na mkulima. Ndoa. Festus Mbinji Kazemba alioa msichana Martha Nyaloya kutoka Ebusiloli mwaka wa 1964. Akajaliwa kupata watoto 13, 6 ni wavulana, 6 ni wasichana na wavulana ni 7. Mvulana mmoja aliaga dunia. Ameacha wajukuu 50 na vitukuu 30. Ukristo. Alibatizwa kwa maji mengi tarehe 10 mwezi wa 8 mwaka wa 1986 na Reverend Joshua Okwela katika Ikumu PAG. Ugonjwa. Mnamo tarehe 1 mwezi wa 7 alihisi mgonjwa. Tarehe 3 mwezi wa 7 mwaka wa 2021 akapelekwa Kipkaren Private Hospital na kupimwa na kupatikana alikuwa na pneumonia na malaria. Akarejea nyumbani siku hiyo na aliaga saa 4 usiku. Duniani amemaliza miaka 84, that is 84 years. Muhtasari. Kuzaliwa. Alizaliwa mwaka wa 1937. Ukoo ni wa Abamang'ari. Wakfu mwaka wa 1937. Masomo. Alisoma hadi darasa la 8. Kazi: messenger, karani, biashara, seremala, mfugaji na mkulima. Nyumba. Alijaliwa kupata watoto 13. Ukristo. Alibatizwa kwa maji mengi mwaka wa 1986. Ugonjwa: pneumonia na malaria. Duniani amemaliza miaka 84. Roho yake twaiacha mikononi mwa Bwana Mungu muumba wake, na sote tuseme amina.
Unless kama ulikuja umebebwa, baki umeketi. Kule nyuma, Mama Holy Spirit, ulikuja umebebwa, naomba tusimame. Kutii ni bora kuliko kutoa dhabihu. Nataka niombee hii jamii. Amen. Wacha tuamini, tuombe. Baba wa mbinguni, uhimidiwe, upewe sifa kwa sababu wewe ni Mungu. Asubuhi njema, asubuhi yenye baraka, umetupa neema na kibali. Ndani mwa uwanja huu umeandaa ibada. Jehova, nasema wewe ni Mungu. Wakati wa majonzi bado naitwa Mungu. Wakati wa furaha baba yangu bado naitwa Mungu. Wakati hatuna amani bado naitwa Mungu. Jamii wamepoteza, wanaomboleza. Wengine wamesema tumaini lao limeondoka. Nami ninajua Jehova kuna matumaini tunapoliamini jina lako tena. Nataka nikakuite ndani mwa mji huu kwa sababu hakuna Mungu kama wewe. Wamedhoofika, wana huzuni ndani mwa mioyo zao, lakini Baba yangu watie nguvu, maana wewe unaweza. Usalie kuwa mfariji mwema ndani mwa mji huu. Wengine wamelia, wamesema Baba ndiye aliyekuwa baba katika kila kitu. Nami ninaamini kuna uzima kupitia kwa mwanao Yesu Kristo. Tunamwalika ndani mwa mji huu tangia leo hadi mwisho wa dahari, ukazidi kuongoza jamii hii kwa sababu wewe ni Bwana. Watoto wa mama Jehova nawaweka mikononi mwako, pamoja na mama aliyeachwa. Jehova uzidi kuwalinda, uwatende mema kwa sababu wewe Mwokozi. Zaidi ya yote Jehova, niruhusu nikuje kinyume na anga za visirani, pepo la ulevi ambalo limeinuka ndani mwa mji huu, watu ambao walikufa kama wajui neno lako, watu ambao walikufa kama wanapenda visirani, majina ambayo tuliitwa, majina ambayo yalikuwa ni ya kusumbua. Baba yangu, ninakuja kinyume katika jina la Yesu Kristo. Ndani mwa mji huu tunatangaza amani na baraka zako. Mama anapobaki, baba yangu, uzidi kumlinda. Jinsi jamii inavyokaa, inaonekana mama atakaa katika hali ya wasiwasi, lakini tunakualika Jehova uzidi kumwongoza, umpiganie na kumtenda mema. Jamii na kanisa kwa ujumla likabarikiwe.
Kwa Yesu ninaomba na kuamini.
Mzee ni baba yangu, baba yake alikuwa mama, baba alikuwa mkubwa, yeye alikuwa mdogo. Nimetoka huko, nileta salamu za hapa za pole kwenu. Mungu awabariki sana.
Asante. Mbasu PAG, tunashukuru umefuata mama pamoja na mzee nyumba kwa sababu ya kuweza kumfariji. Nataka tupate wimbo kutoka kwenyu, alafu tulete mnenaji mtumishi wa Mungu ambaye Bwana amemwandaa kwa ajili ya neno. Tunasikia neno, kisha baadaye tuende katika kipindi cha mwisho cha faraja na kumsindikisha mzee. Basi weka wimbo, alafu wengine tusimame, kwa sababu tunataka tuimbe, tulisikie neno lake Mwenyezi Mungu. Hebu simama, ngoja kwanza, ngoja, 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 ngoja kwanza. Hebu simama, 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 simama. Ove singira. Tusimame tafadhali. Kama uko na miguu simama penye uko. Nataka tumwimbie Bwana, alafu tulete neno la Mungu na itakuwa baraka. Asante sana kanisa la Bwana wabariki. Naomba ni technician nisaidie sauti mzuri. Nataka tulete mtumishi wa Mungu aende pamoja nasi. Bwana wabariki sana Mbasu na Bwana watende mema. Asante. Bwana Yesu asifiwe.
PAG pamoja na wote waombolezaji na wote ambao wamekuja kuwafunga mkanda, na wasalimu katika jina la Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Asifiwe Mwokozi. Jamii hii ya mzee marehemu Mbinji, nasema poleni, Mungu wa amani awatie nguvu. Sitachukua muda mrefu, nataka tubarikiwe na neno la Mungu katika kitabu cha Ufunuo wa Yohana. Jina langu naitwa Mchungaji Evelyn Ajanga Gina. Ufunuo wa Yohana 21, tasoma mstari wa kwanza hadi 8. Ufunuo wa Yohana. Biblia inasema, kisha nikaona mbingu mpya na nchi mpya, kwa maana mbingu za kwanza na nchi ya kwanza zimekwisha kupita, wala hapana habari tena. Nami nikauona mji ule mtakatifu, Yerusalemu mpya, ukishuka kutoka mbinguni kwa Mungu, umewekwa tayari kama bibi harusi aliyekwisha kupambwa kwa mumewe. Nikasikia sauti kubwa kutoka katika kiti cha enzi ikisema, tazama, maskani ya Mungu ni pamoja na wanadamu, naye atafanya maskani yake pamoja nao, Nao watakuwa watu wake, naye Mungu mwenyewe atakuwa pamoja nao. Naye atafuta kila chozi katika macho yao, wala mauti haitakuwepo tena, wala maombolezo, wala kilio, wala maumivu hayatakuwepo tena, kwa kuwa mambo ya kwanza yamekwisha kupita. Na yeye aketie juu ya kile kiti cha enzi akasema, tazama, nayafanya yote kuwa mapya. Akaniambia, andika kwamba maneno haya ni amina na kweli. Akaniambia, imekwisha kuwa. Mimi ni Alfa na Omega, mwanzo na mwisho. Mimi nitampa yeye mwenye kiu ya chemichemi ya maji ya uzima bure. Yeye ashindaye atarithi haya, nami nitakuwa Mungu wake, naye atakuwa mwanangu. Bali waoga na wasioamini na wachukizao na wauaji na wazinzi na wachawi na hao waabuduo sanamu na waongo wote, sehemu yao ni katika lile ziwa liwakalo moto na kiberiti. Hii ndiyo mauti ya pili. Baba wetu Mwenyezi Mungu, katika jina la Yesu nanyenyekea nikishuka chini kabisa ili Jehova uinuliwe katika umati huu. Baba, tunaomba unene pamoja nasi. Nataka nikamate anga zote za giza, nikinyamazisha mapepo ambayo hayapendi neno lako kupata benyezo. Ninaharibu na kuvunja katika jina Yesu ipate kushindwa. Muda huu mfupi ninakuomba Baba ushuke unene nasi, maana wewe ni Bwana. Asante kwa sababu unatenda. Kwa Yesu naomba na kuamini, amen. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Nataka nishukuru Mungu kwa kunipa muda huu mfupi kunena nanyi. Si kwamba mimi ni mnenaji mzuri kuliko wale wachungaji wako mahala hapa, ni rehema tu yake Mwenyezi Mungu. Yesu asifiwe. Mahali ambapo nimesoma mtumishi wa Mungu Yohana, tunaona Mungu ananena naye katika kitabu cha Ufunuo wa Yohana. Tunaona ni ufunuo wa Yesu Kristo. Yesu anatoa ufunuo wake kupitia mtumishi wake Yohana, wakati ambao ulikuwa mgumu sana, wakati shetani hakutaka injili ihubiriwe, wakati shetani hakutaka watu wapokee neno la Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Tunamuona Yohana ameshikwa, amewekwa mahali katika kisiwa cha Patmos, na mahali pale ufunuo wa Mungu unamkujia. Anaona maono, hawa Mungu ananena naye ya kwamba anaona mbingu mpya. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Anasema ya kwamba anaona mbingu mpya, ya kwamba ya zamani yamekwisha, yale ya kale yamepita, lakini kuna mapya yanakuja. Praise the living God. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Ilikuwa wakati mgumu sana, wakati wanafikiri wamemweka Yohana mahali ambapo hatapona, mahali pale ndio Mungu anampa ufunuo, na ufunuo wa mambo ambayo yatakuwa ya mwisho. Alafu tunaona anaponena naye anamwambia ya kwamba, anasema ameona mbingu mpya, maana ya kale yamepita. Nataka niseme hivi, kama kuna kitu mwanadamu anaogopa ni kifo. Maana roho inapomtoka mtu, kifo kinaingia, kinasafirisha mwili huu. Bwana asifiwe. Na kwa sababu tulitoka kwa udongo, tunarudi kwa udongo, na roho zetu zinakuwa mikononi mwa Mungu. Mara mingi tumeona tukajua ya kwamba mtu anapokufa mambo yake yameisha. Hapana, kuna mauti ya pili tena. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Rugendo rwange mamizimi Amekufa na pale amekufa. Haujui kama kesho ni wewe, lakini ujiandae ukijua unaenda nyumbani. Bwana Yesu asifiwe. Nataka nikukumbushe ya kwamba uko katika safari, ni lazima ujiandae. Ndugu Mbinji amemaliza safari yake, roho yake iko mikononi mwa Bwana, inangojea siku ya hukumu. Bwana asifiwe. Na baada ya pale kuna mauti ya pili, ambapo huenda utaenda katika moto wa milele ama uzima wa milele. Kwa hivyo mpendwa, unahitaji kujiandaa. Mambo haya Yohana akayaona na anatukumbusha ya kwamba waongo hawataingia. Waongo, watu wengi wametumia uongo, watu wengi wametumia ujanja. Hata ukiona mali walio nayo walitumia uongo. Kuna hata shamba ambalo unakaa ndani umetumia uongo. Kuna kile cheo ambacho kinakulisha sasa ulitumia uongo. Nataka nikukumbushe, nikuambie ya kwamba Biblia imesema katika ile Ufunuo Yohana 21 ya kwamba waongo hawataingia. Praise the living God. Hata wachawi hawataingia. Kuna uwezekano unafanya mambo yako kwa giza, unasema hakuna anayekuona, umeng'ang'ana, umemaliza watu, umefunga watu, umefanya mambo yako. Nataka nikwambie, kaa ukijua ya kwamba wachawi hawataingia nyumbani mwa Baba. Praise the living God. Bwana Yesu asifiwe. Neno la Mungu limesema hata wazinzi hawataingia. Watu wamejifanya watakatifu, wamefunga vitambaa vyeupe, wamevaa mavazi meupe, wanatembea na kunyenyekea, lakini wamekuwa wazinzi. Neno la Mungu linasema wazinzi hawataingia. Nataka nikukumbushe, kaa ukijua hivyo. Bwana Yesu asifiwe. Watu wanaendelea kukaa wakisema bado nina muda. Unaweza kufanya yote ambayo unaweza kufanya na raha zile zote zako ambazo unafanya, lakini kaa ukijua siku inakuja ambao utatamani vile tajiri alitamani, akasema hata niko na ndugu zangu kule wanafanya vile nilikuwa nafanya, lakini aliambiwa kuna wahubiri huko. Tunaomba Mungu, tunasema Mungu, hata kwa hii neema kidogo unatupea kwa kuhubiria watu Injili, wacha sifa zikurudie. Tajiri aliambiwa ya kwamba wakati alisema Lazaro, chome tu kidole ndani ya maji ukuje uburudishe ulimi wangu, na pia akasema ninaomba mtu aende kule ajulishe ndugu zangu. Aliambiwa kuna wahubiri kule. Praise the living God. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo itafika wakati utasema kama kitu kingeliniambia, vitu viko hapa, hawa wahubiri mnaona ni vitu, wacha niwaambie maneno haya, ili ya kwamba siku hiyo ikifika, mpendwa, usije ukajipata mahali ambapo haukutarajia. Praise the living God. Watu wamekaa na ugaidi, watu wengi wamegaidi, wanatumia zile nguvu walizo nazo kwa ajili ya kugandamiza wengine. Bwana Yesu asifiwe. Watu wametumia ugaidi hata katika miji zao, watu wametumia ugaidi hata katika hali walio ndani kwa ajili ya kuangamiza wengine. Nataka nikwambie, wagaidi hawataingia kule. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Nilisikia mtu akisema injini iko kwa mji huu. Unajua, ukiona gari limeharibika, basi injini ina shida. Si injini irekebishwe kwanza ndio gari iende sawa sawa. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Watu wamekosa kujua Mungu aliwaumba na kusudi. Nataka nikwambie kusudi moja na muhimu ambalo lilifanya Mungu akakuumba ni jambo moja tu. Haya mengine ni matokeo, kumwabudu. Haijalishi uko wapi, hata ni barabarani, muabudu Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Hiyo ndio makusudi na ndio sababu mambo mengine yataisha. Haleluya. Lakini sifa na ibada ya kuabudu mbinguni itaendelea. Nataka nikukumbushe jambo hili ya kwamba Mungu alikuumba na makusudi ya umeona umefika, hauoni hata nafasi ya kuwa na Mungu. Hata mahali pale uko nyumbani hauwezi kumuomba Mungu, hauwezi kumtafuta Mungu.
Kikuja. Amen. Namba 76, nyimbo za Injili.
Wewe siona najua.
Nionapo amani kama shwari au niona.
Ile inamulika.
Haya, unaimba tu polepole ukikuja, tuimbe tu polepole.
Hiyo betri ni Imeisha ikizima nita change.
Kwa hali zote umeniju.
Na sio hapa kama kuna mahali tunaweza charge. Sio
Thank you.
kama inaweza potea. Naona
Kuna Asha mmoja mpendwa Alex anakuja kwa wenye wako kule mbali kabisa mpaka huko mwisho.
Sijui ako wapi.
Rohoni mwa usalama, usalama ni salama,
Wewe jua.
sema salama. Tukuje, tukuje, twende kwa hii hema penye familia ulikuwa umekalia na marafiki, tukuje hapa. Rohoni, e Bwana, himiza siku ya alafu familia waende kuandaa mwili, tupeleke neti, familia wasonge pale, mkamilishe wenye neti waende.
Snyder. Snyder, sasa itakuwa aje? Itakuwa aje hiyo neti?
Salama, roho ni salama.
Ha? Ameweza kuwa amefika?
Wote tembea tembea, ukija hapa mbele, hata mama muone, mjana akuone. E Bwana, himiza siku ya
Anza kuwa amefika? Hebu enda muulize.
anaitaka
Ako tu hapo kwa hao watu.
utakaposhuka.
Tu.
Thank you. Tunaendelea kuleta sadaka zetu. Tembea tukija hapa mbele, alafu kuna Asha anatembea huko mbali, ndugu Alex wenye wako kule mbali, na kama unaweza tembea, hata mama mjana aone ulifika kumfariji, tembea kuja hapa mbele.
Hizo
Mama ngali, endeleeni, endeleeni wimbo. Oh my friend, thank you.
mimi nataka nichukue hapo picha moja. Unaona hapo? Hawa watu solomele hola. Na walitaya. Ha?
Thank you very much. Asante ndugu Alex for the job.
Mwanangu.
Asante. Asante sana Wamangari, asante, asante.
Kwa mti hapa pia. Angalia mti mzito hii, spika hii.
Malugendo lwange mwangenze ndatoke ango anzezanga onzezanga akoti yali tiyale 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 ekoloma tiyali wa baba ekoloma tiyali wa baba tiyale wa baba ekoloma tiyale tiyale go tiyale ekolo mundomolo ngina tyamwe ekolo mundomolo ngina ekolo mundomolo ngina ekolo mundomolo ngina tyamwe ekolo matiyali waguga tiyali waguga igulu matiyali wa baba tiyali wa baba ekolo mazingerosi wa mwaganye ekolo mazingerosi wa mwaganye
Mungu Baba, nimekuja kwako kutafuta amani moyoni, sina amani. Nafsi yangu nazimia sana, ninalia sana moyoni, sina amani. Fedha ni dhahabu ni nzuri sana, lakini bila Yesu kweli amani hakuna. Fedha ni dhahabu ni nzuri sana, lakini bila Yesu kweli amani hakuna. Au uwe na mke, au uwe na mume na watoto wako, hata marafiki wengi, lakini bila Yesu kweli amani hakuna. Nasema bila Yesu kweli amani hakuna. Fedha ni dhahabu ni nzuri sana, lakini bila Yesu kweli amani hakuna. Fedha ni dhahabu ni nzuri Mateso, nimechoka taabu. Baba Mungu, naja kwako, nibariki na mimi. Kila siku taabu, kila siku kilio, machozi na huzuni. Baba, wenzangu wananicheka nipitapo kwenye tabu. Baba, naja kwako, nibariki na mimi. Nimechoka kutamani vitu vizuri vya wenzangu, nami nakuja kwako, nibariki na mimi. Ikiwa ni laana, ikiwa ni mikosi, ilikwisha msalabani. Baba, neno lako linasema niite, nitaitika, nami nakuita Bwana, nibariki na mimi, nibariki, nibariki, nibariki Bwana, nibariki, nibariki, uniguse Bwana. Majirani wananishangaa, wengine wananicheka eti kwa sababu ya shida. Mimi nimekuwa kituko, nikipita kwa wenzangu nimekuwa kichekesho. Mimi watoto wangu wana shida, ndugu zangu wana tabu. Yesu, nakuja kwako, nikumbuke Bwana, nami nimekuamini, nami nakungojea wewe, kwako nanyenyekea, nibariki na mimi. Nimechoka mateso Baba, nimechoka kilio, nimechoka tabu, nibariki Bwana, nibariki, nibariki, nibariki Bwana, nibariki, nibariki, uniguse Bwana, nibariki Baba, nibariki Baba, nibariki, helele Baba, helele Baba, nibariki Baba, nakuja kwako, nainua mikono yangu, nainua mikono, nibariki Baba, nibariki na mimi, nibariki, nibariki Baba, nimechoka mateso, nibariki Baba, nibariki, nibariki Yehova, nibariki, nibariki na mimi, nibariki Baba, au nikumbuke na mimi, nibariki Baba, nibariki Jehova, haleluya, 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 niguse, hayo, hayo, nibariki Baba, nibariki, nakuomba nibariki na mimi, nibariki Baba, haleluya, haleluya. Nikifika kanisani najiuliza mara mbili, sadaka nitatoa nini mimi? Wenzangu wainukapo waelekea madhabahuni, na mimi najibaraguza, sina cha kukupa Baba, nakuja kwako msalabani, nainama macho yangu nainua, nibariki Bwana, ikiwa ni laana, ikiwa ni mikosi, ilikwisha msalabani, nikumbuke Bwana, anikumbuke, nikumbuke, nikumbuke Baba, nikumbuke, nikumbuke, nibariki na mimi. Naamka asubuhi, naamka asubuhi, alfajiri na mapema, naenda niendako, natafuta riziki, mchana kutwa wa jua kali, mvua ndiyo kivuli changu. Baba, nimesikia ya kwamba Kuja kwako, nibariki na mimi. Nimesikia tena leo ulimbariki Abrahamu, nami nimekuja kwako, nibariki Bwana. Nimechoka masimango, nimechoka manyanyaso, nimechoka kuonewa, naja kwako Bwana, nibariki, nibariki, nibariki Bwana, nibariki, nibariki, uniguse Bwana,
Nibariki, nibariki, nibariki Bwana.
nibariki Baba, nibariki. Haya, haleluya, haleluya.
Nibariki, nibariki, uniguse Bwana.
Oh, hayo, nibariki Baba, nibariki, nibariki, nikumbuke Baba, nibariki, haleluya.
Nibariki, nibariki, nibariki Bwana. Nibariki, nibariki, uniguse Bwana.
Oh, yalala Baba, yalala Baba, nibariki, haleluya.
Nibariki, nibariki, nibariki Bwana. Nibariki, nibariki, uniguse Bwana.
Nibariki na mimi Bwana, nibariki Baba, nibariki na mimi, haleluya.
Nibariki, nibariki, nibariki Bwana.
Kumbuke Baba, nikumbuke Baba, nibariki, nitembelee Bwana, nibariki na mimi, niguse Bwana, niguse Baba, niguse na mimi, niguse Baba,
Nibariki, nibariki, uniguse Bwana. Nibariki, nibariki, nibariki Bwana. Nibariki,